Mama Samia unataka nini na nini? Simama hapo.
Nataka shule.
Unataka shule?
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Stefano Ndalawa.
Stefano Ndalawa. Okay. Uko darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Sasa hizi kuna salama, hali zenu? Sasa samahani, tulikuwa tunataka kujua hii ni shule au nini?
Ni shule ambayo iko kwenye programu ya kujenga, ambao ni watoto wanaozunguka mgodi.
Shule hii inaitwa Kitunda Mgodini, iko katika wilaya ya Sikonge. Mbunge wa eneo hilo wa tiketi ya CCM anajulikana kwa jina la ndugu George Joseph Makunda, aliyewahi kuhudumu kama waziri wa viwanda na biashara kipindi cha serikali ya JPM kabla hajatumbuliwa rasmi. Matarajio ya TanAfrica baada ya video hii kutoka, basi huenda akaisikia na akaweza kuwajibika kama inavyopaswa na kama vile alivyotoa ahadi dhidi ya wananchi wa eneo hilo. Walioonekana pichani wakicheza huku wakionekana kuwa na nyuso za furaha na kuridhika na hali walionayo, hao ndio wenye rasilimali zao, lakini wamekuwa ni watu wakizishuhudia rasilimali zao zikitoroshwa, huku wao wakiendelea kuachwa na maisha magumu, hali duni, bila kuwa na msaada wowote. Rais Mama Samia Suluhu, umesikia watoto wamekutaja jina lako wakihitaji usaidizi wako kutoka katika vifungo vya utumwa na umaskini uliokithiri. Basi ninaamini maana wewe ni mama, yako mambo utakayoyafanya dhidi ya swala hili. Spika Job Ndugai, unao wajibu wa kumkumbusha mbunge wa eneo hili, maana watu wake wamesahaulika. Jambo kubwa la mwisho ni mbunge wa eneo hili kufahamu ya kwamba imebakia miaka 4 kabla hajarudi tena kuwaomba hawa hawa wampe ridhaa ya kuongoza tena. Wahenga walishawahi kunena, asiyekufaa kwa dhiki basi huyo siye rafiki. Kwa namna ya pekee kabisa, TanAfrica inapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru msamaria mwema huyu baada tu ya kuona tukio hili na akaamua kuchukua hatua ambayo huenda inaweza kuwa msaada kwa siku za usoni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
Sasa hizi kuna salama, hali zenu? Sasa samahani, tulikuwa tunataka kujua hii ni shule au nini?
Shule ambayo iko kwenye programu ya kujenga, ambao ni watoto wanaozunguka mgodi.
Ah.
Ndio wanaandaa sasa.
Anayejenga ni nani sasa?
Wazazi.
Wazazi kama wazazi. Lakini si mna mbunge huko?
Mbunge tunaye Mgula.
Mbunge aitwa nani?
Sasa hapa na sisi ni wageni tumeleta tu hapa ili watoto
Kwa nini wageni? Nyie mnalipwa na serikali au na wazazi?
Mnalipa wazazi, mmejitolea.
Mmejitolea. Watoto wanalipa shilingi 1,000 moja kwa mwezi.
Watoto walipa 1,000 moja kwa mwezi. Kwa vile ndio vyoo pale vile vyeupe vile. Okay. Na hilo ndo darasa sasa. Na mwakilishi wenu nani sasa anayewakilisha Karini? Mwenyekiti anaitwa nani?
Mwenyekiti ana matatizo mengi sana.
Anaitwa nani mwenyekiti?
Mwenyekiti anaitwa nani? Logoshola.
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 Ambaye hapa ni wilaya ya Sikonge. Kanaitwaje kamji? Kitunda Mgodini. Ah, kwa mwenyekiti.
Mji unatoa hela lakini hamna majengo kweli.
Watoto mjambo? Mko darasa la ngapi? La kwanza, la pili mpaka la saba mmechanganyikana. Sasa tunataka tumfikishie ujumbe
Rais wenu anaitwa nani?
Rais wenu anaitwa Mama Samia.
Mama Samia. Aya, njoo wewe hapa. Wewe unamwambia nini Mama Samia leo? Njoo sasa umwambie Mama Samia unataka nini na nini.
Nani na waliosema Mama Samia na
Njoo mwambie Mama Samia unataka nini?
Ah, sasa njoo umwambie Mama Samia mimi nataka madarasa, nataka shule, nataka na walimu, sawa? Njoo sasa.
Haya, unamwambia Mama Samia unataka nini na nini? Simama hapo.
Nataka shule.
Unataka shule.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Stefano Ndalani.
Stefano Ndalawa. Okay. Uko darasa la ngapi?
Wapi?
La pili. Umeshajua kusoma na kuandika?
Eh.
Ah, okay. Walimu wako wako wapi?
Huyo hapo.
Ndo hao wawili peke yake.
Eh.
Na darasa liko wapi?
Huyo hapo.
Ah, hilo ndo darasa mnakaa mnasoma. Aha. Okay.
Madawati?
Madawati
Madawati.
Madawati hamna.
mnakaa chini pale. Aha. Kwa hiyo unamwambia Mama Samia kwamba unataka shule.